Karibuni mabibi na mabwana katika channel yetu ya Official Teacher, na leo mwalimu wenu naenda kuwafundisha somo lingine la muhimu sana, na ile somo linaitwa Parting Phrases or Saying Goodbye. Parting kwa Kiingereza maanake ni kuondoka. Kwa hiyo kuna watu ambao anaweza kukuuliza kwa mfano, where are you parting to or where are you parting, akimaanisha unaenda wapi. Kwa hiyo sasa hii parting phrases ina mambo mengi sana. Kwanza inabidi uangalie sehemu unapoaga panafanyika tukio la aina gani. Hiyo ni sheria ya kwanza. Sheria ya pili, uangalie mtu unayemwaga ni nani. Nani huyo unamwaga hapo, mahali ambapo unamwaga huyo mtu. Swala lingine la muhimu sana, hawa watu una uhusiano nao gani? Je, unamwaga bosi wako? Je, unamwaga mzazi? Je, unamwaga nani? Unamwaga rafiki yako? Unamwaga nani? Inabidi hivyo vitu uviangalie, ufanye hivyo vitu vichukulie consideration, uviconsider, usiageage tu. Unamwaga mtu mzima kwa style labda ya mtaani, haipendezi. Kwa lazima uwe makini kidogo. Kwa hiyo sasa kuna vipengele vingi tu ambavyo vinahusika masuala ya kuagana, na nitakufundisha vyote ili ujue umeshajitambulisha na mtu tayari, umeshamsalimia mtu tayari, unamwagaje vizuri ili ajue kwamba umemwaga professionally. Kwa hiyo kuna tutaanza kuangalia namna ya kuaga watu mbalimbali au mtu mmoja katika tu matukio ya kawaida. Labda mpo shule, labda upo nyumbani, labda upo kazini, kuna watu unawaaga mahali. Wao wamekaa mahali pale, wewe unataka kuondoka, unawaaga. Sasa akiwa mtu mmoja utamtamka jina kama ni mtu ambaye umemzoea. Kama ni kundi basi utatumia lile neno ambalo linajumuisha kundi zima, labda everybody, labda everyone, labda guys. Umeona? Unaweza ukatumia kujumuisha wale watu wote ambao unawaaga. Tuangalie unaweza kufanya sentensi ya kwanza ambayo inaashiria kuaga ni hii ifuatayo. Kwa mfano, unaweza ukasema alright Allen, it's time to head off. Nifuate. Alright Allen, it's time to head off. Ukimaanisha Allen, mimi naondoka. Allen, mimi naondoka. Alright Allen, it's time to head off. Nyingine unaweza ukatumia kama ifuatavyo. Nasema alright everyone, it's time to head off. Alright everyone, it's time to head off. Alright guys, it's time to head off. Alright guys, it's time to head off. Hapo unaaga, jamani, mimi naondoka. Wapo wengi hapo. Guys manake ni wengi, jamaa. Kwa hiyo inawezekana wamechanganyika wanawake kwa wanaume. Whatever the case, unaweza kutumia, unaweza kusema alright gentlemen, it's time to head off, au wanaume. Alright ladies, it's time to head off, au ni wanawake. Kwa hiyo unaaga kwa staili hiyo, na maana yake ni nyepesi, jamani, mimi naondoka. Kuna nyingine unaweza kusema kwa mfano, alright Allen, it's time to leave here. Alright Allen, it's time to leave here. Allen, mimi naondoka na kuacha. Alright everyone, it's time to leave here. Alright Abdallah, it's time to leave here. Au unaweza kutumia neno lingine kama lifuatalo. Hey guys, I'm going to make a move. Hey guys, I'm going to make a move. Hey mom, I'm going to make a move. Hey everyone, I'm going to make a move. Pia manake jamani, mimi naondoka. Kama umemtaja jina jamaa fulani, mimi naondoka. Kwa hiyo unapoaga angalia situation hiyo, ulikuwa unaaga kawaida tu, palikuwa na tukio mbalimbali pale, na zipo phrases nyingi za kuaga kwa kawaida. Palikuwa na tukio linaendelea, au mnasoma, mnafanyaje, sasa wewe unaondoka, unaaga kwa staili hiyo. Kuna staili nyingine ya kuaga, Hapa unaaga, unataka unayemuaga ajue kama wewe una haraka. Unayemuaga ajue kama wewe una haraka. This is how to say goodbye in a hurry. Ni namna ya kumwaga mtu ukiwa na haraka. Unaweza kutumia maneno kama yafuatayo. Kwa mfano, hey Allen, I'm going to rush off. Allen, mimi nakukimbia. So sorry about everybody. I'm going to rush off. Oh, it's time to rush off. Jamani, mimi nawakimbia. Au unaweza kusema, all right Allen, I'm going to rush off. I'm going to run. I'm going to hurry. Ukisema I'm going to rush off, una haraka. I'm going to run, una haraka. I'm going to hurry, pia una haraka. So sorry mom, I'm going to rush off. Sorry mom, I'm going to run. Sorry mom, I'm going to hurry. Hapo pote una haraka, unamwaga mtu ukiwa na haraka. Na yule anayekurespond anaweza akakuuliza, where are you rushing to? Or where are you rushing? Kwa sababu unatumia ile ile term ambayo ametumia na haraka, unaharakia wapi? Unamuuliza style hiyo hiyo ambayo yeye amekuagia. Au unaweza ukatumia I'm afraid I'm going to have to rush off. I'm afraid guys, I'm going to have to rush off. Wamarekani anaweza akasema I'm gonna have to rush off. Nasikitika, I'm afraid likiwa katika matumizi mengine tofauti na masuala ya hofu, lina maana nasikitika. Kwa mfano, umeenda katika restaurant, umeagiza labda kinywaji pale, kile kinywaji hakipo, ule mhudumu kama anakuhudumia kizungu atakwambia I'm afraid we don't have it. Samahani, hicho kitu hatuna. Kwa hiyo I'm afraid I'm going to rush off, nasikitika, naenda kukukimbia. Hapo ulikuwa unaaga, una haraka. Kuna staili nyingine ya kumwaga mwenyeji wako, yaani umetembelea mahali au mtu amekuita mahali. Umeenda mahali, mtu amekuita pale, sasa unataka kuagana naye. Wazungu wenzetu wana ustaarabu mmoja. Kama umeenda mahali, unaaga mahali ambapo mtu alikuita, kwanza inapendeza, ni desirable, inapendeza ukitumia kwanza kushukuru kile chochote ambacho yule mwenyeji wako alikuhudumia. Baada ya kushukuru, ndio unamwaga kupitia yoyote ile ambayo unataka kuaga. Mtu alikuwekea kinywaji, mshukuru. Mtu alikuwekea chakula, mshukuru. Hata akikuashia mziki, mshukuru kwanza, alafu ndio uondoke au ndio umwage. Kwa mfano, oh, thanks very much for breakfast. It was very nice. It's time to head off. Narudia. Thanks very much for breakfast. It was very nice. It's time to head off. Asante sana kwa breakfast, mlo wa asubuhi, kifungua kinywa Waswahili wanasema. Asante sana kwa kifungua kinywa, kilikuwa kizuri, naondoka. Alikufungulia mziki, utamshukuru. Thanks very much for music. It was great. I'm going to rush off. Hapo namwaga na haraka sasa. Asante kwa mziki, ulikuwa mzuri mno na kukimbia. Oh, thanks very much for lunch. It was wonderful. It's time to head off. It's time to leave you. I'm going to make a move. Na kadhalika. Hapo umemshukuru kwa chakula na unaondoka zako. Au unaweza kutumia term ifuatayo, oh, thanks very much for having me. Thanks very much for having me. I'm delighted.
It's time to head off. Asante kwa kuwa na mimi, nimefurahishwa sana. Sasa naondoka. Delighted ni kufurahishwa na kile ambacho kimefanyika pale ulipoitwa na mwenyeji wako. Kwa chochote kile ambacho amekuhudumia, mshukuru kwanza. Ukishamshukuru ndio umwage. Usitoke tu kama kwa sababu angeweza kumwalika mtu mwingine yote, sio lazima akualike wewe, lakini amekuheshimisha, amekujali, amejua na mtu wangu fulani, njoo sehemu fulani au njoo nyumbani. Kwa hiyo unamshukuru kwa kuwa na wewe. Thanks very much for having me. It's time to head off. Asante kwa kuwa na mimi na kukimbia. Hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa kumwaga mwenyeji wako. Sasa kuna njia zingine mbalimbali ambazo watu wanazitumia kuagana, hasa wazawa. Zipo nyingi tu. Kwa mfano, take care, jijali, bye, later bro, baadaye tutaonana rafiki, mkaka, later father, later man. It's time to be going, ni muda huu naondoka. Catch you later, tutaonana baadaye na kadhalika. Catch you later or catch you later, tutaonana baadaye. Unamwaga mtu. Take care, pia ni kumwaga mtu. It's time to be going. Later brother, later sister, ambayo siku hizi English ya kisasa hii tunasema later bro, later sis, later mom, later man, tuonana baadaye. Catch you later, tuonana baadaye. Hiyo ni aina nyingine tu ya kuagana ambayo ipo tu random, ipo tu mtu anatoa tu anachojisikia kukuaga. Kuna aina nyingine ya kuagana, hii inaitwa slangs goodbye. Slangs goodbye wanazitumia sana wazawa, ni kuagana kwa kimtaani hapo. Yaani kama mtu upo na washikaji zako, sasa wanataka kuaga, basi unawaaga. Kwa mfano, peace, kwa heri. Peace out, naondoka, kwa heri. I'm out, pia naondoka, kwa heri. Smell you later. Smell you later ni unamwaga mtu uliomshiba sana. Huwezi kumwambia bosi wako smell you later. Smell, nadhani kila kuna watu wanajua wanaofahamu Kiingereza maana yake ni harufu. Sasa unapomwaga mtu smell you later, maana yake nitasikia uwepo wako baadaye. Ni kama nitasikia uwepo wako baadaye. Nitakuwa na wewe baadaye. Tutaonana baadaye. Smell you later. Smell you later, tutaonana baadaye. Na kuna saying goodbye nyingine inaitwa final saying goodbye, ambayo sasa sisi tunazijua sana hizo bye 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 bye. Ndugu zangu, bye bye ni final goodbye. Ciao ni final goodbye. So long ni final goodbye. Na hizo zote maana yake ni kwa heri. Baada ya hizi goodbye inabidi kisiendelee kitu kingine chochote pale. So long, kwa heri. Ciao, kwa heri. Bye, kwa heri. Hapo ulishamwaga zile zingine, hii unaimalizia. Na baada ya hapo anakuwa hapana tena story nyingine. Kwa mfano, hey, I'm going to rush off. So long. Dad, it's time to leave you. Bye. Hey, thanks very much for dinner. It was lovely. It's time to head off. So long. Bye. Ciao. Hapo ni kwa heri, maanake baada ya hapo tena hakuna story zingine ambazo zinabidi ziendelee. Ili somo ni fupi. Hivyo ndio ambavyo umeshasalimiana na mtu, ushatambulishana, basi mwage vizuri pia. Kwa hiyo hivyo ni namna ambavyo tunaagana katika Kizungu, na usiende tu bye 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 bye. Tumia unamwaga nani hapo, tumia terms mbalimbali. Ukiwa na haraka aga style kama ambavyo nimekufundisha. Ukiwa hauna haraka aga kawaida, ni mwenyeji wako, mwage kawaida. Upo na washikaji, unaagaje? Aga, unaonekana huyu mtu ameshiba Kiingereza na anakifahamu Kiingereza. Karibuni sana, msisahau kusubscribe katika channel yangu Official Teacher, binya alama ya kusubscribe, Bonyeza alama ya kengele, kila nikituma somo humu ndani uletewe taarifa. Katika Instagram napatikana kama teacher_Allen. Katika Twitter napatikana Teacher Allen. Katika Facebook Teacher Allen. Karibuni sana na Mungu awabariki. Tuonana siku nyingine.